Radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Katika Suratul Insan, katika darasa letu katika msikiti wa Mwenye Mkuu Magomeni Mapipa, Dar es Salaam, tunaingia katika aya ya 10 katika Suratul Insan, baada ya kuwa tumetoka katika aya ya 9 mpaka ya kuanzia aya 7 ya 8, tumesoma kile kisa ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyotuonyesha kwamba siku zote Muislamu anatakiwa afanye mema, yeye wajibu wake afanye mema anachoweza, hayo mengine amwachie Mwenyezi Mungu, ndiye atakayemlipa. Na tumeona kile kisa cha nyoka yule, uovu alitaka kumfanyia yule mtu ambaye aliyemfanyia wema. Wale watu ambao wanaofanya mambo mema, kwa nini wanafanya mambo mema? Qur'ani inajibu sura ya 76 aya ya 10. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira muttaki'ina fiha 'ala al-ara'ik la yarawna fiha shamsan wala zamharira wadaniyatan 'alayhim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadhlila wayutafu 'alayhim bianiyatin min fidda wa akwabin kanat qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira wayusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila 'aynan fiha tusamma salsabila. Allah anasema hawa watu wema wanapokuwa wanafanya mambo mema, kwa nini wanafanya mambo mema? Kwa nini mtu anaamua kujenga msikiti? Kwa nini anaamua kusimamia mambo ya khairat? Kwa nini mtu anaamua kuwasaidia wenzake anapopata shida zao? Kwa nini huyu naye anasimamia usafi wa msikiti? Kwa nini huyu naye anaweza akawaangalia walimu wa madrasa? Kwa nini huyu naye anaweza akawatafuta watoto ambao hawana ada? Kwa nini huyu naye, kwa nini mtu anaamua kufanya mambo ya kheri? Qur'ani inajibu, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Inna nakhafu, hakika sisi sababu ya kufanya kheri hii, nakhafu min rabbina, tunaogopa kutoka kwa Mola wetu, yauman, hiyo siku, abusan, nyuso zitakuwa zimekunjwa. Abusan, nyuso zitakuwa zimekunjwa na zitakuwa yani kamtarira, nyuso zitakuwa zimekunjwa. Imam Qurtubi akasema abusan min sifati al-yawm au yawman ta'bisu fihi au tu'basu fihi alwujuh min hawlihi wa shiddati, falma'na nakhafu yawman dha abusin. Wa qala Ibn Abbas ya'bisu al-kafiru yawma idhin hatta yasila minhu 'arqa kalqitran. Wa an Ibn Abbas al-abus ad-dayyiq wal-qamtarir at-tawil. Inna nakhafu min rabbina, hakika sisi tunaihofia hiyo siku, tunamhofia Mola wetu, yauman, hiyo siku, siku ya Kiyama, abusan, nyuso za watu waovu zitakuwa zimekunjana sana. Tena kamtarira, siku hiyo shida yake, dhiki yake, adhabu yake itakuwa ni endelevu kwa watu ambao hawakumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hawakuweza kufanya jambo lolote. Allah Subhanahu wa Ta'ala Anasema fawaqahumullah, Allah akawalinda sharra dhalika alyawm. Qurtubi akasema ba'sahu wa shiddatahu wa adhabahu, Allah atawalinda watu waliofanya kheri. Fawaqahumullah dafaa anhum, Allah atawaondolea watu waliofanya kheri wakihofia uzito wa siku ya Kiyama. Sharra dhalika alyawm, uzito wa ile siku. Qurtubi akasema ba'sahu, uzito yani ubaya wake, shida yake, wa shiddatahu, ukali wake, wa adhabahu, na adhabu yake. Walaqahum ay atahum au atahum wa a'tahum hina laquhu ay raauhu, Allah atawalipa. Walaqahum, Allah atawalipa hiyo siku watakapokutana nayo, nadratan, watakuwa na nyuso nzuri, wasururan huburan, watakuwa na furaha. Yani mtu siku ya Kiyama, kuna watu siku ya Kiyama watakuwa na nyuso za furaha sana, lakini kuna watu nyuso siku ya Kiyama zitakuwa zimekunjika sana. Kutokana na nini? Kutokana na adhabu na uzito wa yale mambo yatakayokuwepo siku ile. Wasururan fi qulubihim, watakuwa na furaha katika nyoyo zao. Qurtubi akasema wa fi nadrati thalathat awjuh, katika hii kwamba nadratan, nyuso zao zitakuwa ni nzuri zinang'aa, wasurura, watakuwa na furaha kwamba zitang'aa namna vipi? Akasema ahaduha annaha albayadu wannaqa, watu watakaofufuliwa siku ya Kiyama ambao ni watu wema, walifanya matendo mema, watakuwa nyuso zao ni, yani miili yao kuanzia kwenye kucha zao mpaka mwili mzima watakuwa ni weupe sana, wannaqa, na watakuwa wanang'aa kwa ule weupe. Qalahu Dhahhak. Alqaulu athani walhasan akasema walbaha, watakuwa ni watu wenye furaha. Qala Ibn Jubair. Wathalith annaha atharu ni'ma, wataonekana ni wenye furaha kwa sababu nyuso zao zitakuwa zinaonyesha athari ya neema. Kama vile hapa duniani kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa neema. Kuna mtu mwingine amepewa neema, ile neema aliyopewa ukimtazama usoni tu unaona uso unang'aa, na hata kama alikuwa anaelekea kwenye uzee, uzee unaondoka kwa sababu anakuwa anang'aa, anapendeza sana. Anakuwa kwa sababu gani? Mambo ni mazuri, hauguliwi, hauguzi, kazi zake zinakwenda vizuri, anakula akitakacho kwa wakati au takao, na anakiacha asichotaka kukila. Analala sehemu nzuri, ana usafiri mzuri, ana nyumba nzuri, mambo yake yako vizuri, afya yake ni nzuri na kazi zake zinakwenda vizuri. Ukiutazama uso wake unakuwa na athari ya neema. Sema bana, naona mambo yako mazuri siku hizi, unang'aa tu siku hizi. Sasa anasema ni atharu neema, annaha atharu neema, ni athari ya neema watakayokuwa nayo watu wa siku hiyo ya Kiyama, watu wa peponi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajazahum, wajazahum, Allah atawalipa bima, kwa matendo ambayo waliyafanya, kwa matendo ambayo waliyafanya, lakini sabaru, waliyavumilia kuyafanya. Yani mtu alikuwa na uradi ambao ameendelea nao, labda alikuwa na uradi wa kulisha chakula, ana uradi wa kutoa sadaka, ana uradi wa kuamka usiku kusali, ana uradi wa kufanya mambo mengi ya khairat. Wajazahum bima sabaru, Qurtubi akasema ay ala alfaqri, Allah atawalipa kwa sababu ya ule udhiki waliojipa. Waqala alquradhiyu ala sawm, watalipwa kwa sababu walifunga mwezi wa Ramadhan na walijilazimisha kufunga funga za sunna, Alhamisi, Jumatatu na masiku meupe, siku ya Ashura ni siku ya Arafa, kwamba bima sabaru. Waqala Ata ala aljui thalathat ayyam, Mwenyezi Mungu atawalipa kwamba alijilazimisha kufunga nadhiri yake siku tatu. Aliweka nadhiri, Mungu akinifanyia jambo fulani nitafanya hivi, siku tatu akafunga kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqila wajazahum bima sabaru bisabrihim ala ta'ati llah. Qurtubi akasema Allah atawalipa kwa sababu ya subira yao ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa sabruhum ala ma'siyati llah wa maharimi, na subira yao ya kuacha kumwasi Mwenyezi Mungu pamoja wanaweza kumwasi na kuyaacha mambo ya haramu. Maana yake ni kwamba mtu anapoacha kufanya madhambi ama akaacha jambo la haramu na ana uwezo kulifanya, sababu zipo, mazingira yapo, uwezo upo, afya anayo ya kufanya madhambi, lakini akaacha kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, wajazahum bima sabaru, Allah atawalipa kwa yale waliyoyavumilia. Jannatan, Allah atawalipa pepo siku ya Kiyama, wa hariran, na watalipwa kwa sababu watalipwa, yani watavishwa vazi la hariri. Tutakwenda kuliangalia huko. Qurtubi akasema hivi, wa hadha, maelezo haya, ala anna al-ayata, kwamba aya hii ya 12 mpaka 14 na kuendelea katika Suratul Insan, nazalat fi jami'il abrar, aya hizi zimeshuka kuwabashiria habari njema watu wema wote waliotangulia na watakaokuja na watakaofuatia mpaka dunia kwisha. Waman fa'ala fi'lan hasana, na yule yoyote atakayefanya vitendo vyema, kwamba Mwenyezi Mungu atawalipa. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema suila Rasulullah ani sabri, Mtume aliulizwa na masahaba, subira ya Rabbi zipo aina gani? Faqala, Mtume akasema as-sabru arba'atun, subira zipo aina nne. Ya kwanza, awaluha, aina ya kwanza ya subira, as-sabru inda sadamati al-ula, ni kuwa na subira pale unapopatwa na jambo zito zito likakupata, huko paparika ukamwachia Mwenyezi Mungu, lakini ukaangalia namna gani ya kulitatua. Hiyo ni aina ya kwanza ya subira. Subira aina ya pili, wasabru ala adai alfaraid, na kuna subira ya kutekeleza mambo ya faraid. Sala tano zinahitaji subira. Kuamka alfajiri, salatu khairu minan naum, unauacha usingizi, inahitaji subira. Mchana mzima unafunga masaa 12 na unaweza ukakaa faragha ukala ukanywa asikuone mtu, lakini unaacha, unavumilia kwa sababu Allah atakulipa. Wasabru ala ijtinabi maharimillah, aina nyingine ya subra ni subra ya kujiepusha yale ambayo Allah aliyoyaharamisha. Kwa mfano, hujaoa alafu huzini, huna shosti, huna girlfriend, hujaolewa, huna baby na wala huna hawara. Unaacha, yani mtoto wa kike anajizuia kuzini kwa sababu Allah amekataza na anajua Allah atamlipa kwa subira yake ile. Na mtoto wa kiume naye anaacha kuzini kwa sababu anajua mtihani taka moyo. Uzinifu siku hizi yani ushindwe wewe tu, ushindwe wewe tu, mtihani mkubwa. Yani imekuwa ni hatari zinaa. Wiki moja iliyopita nimeshuhudia jambo Kariakoo mbele ya macho yangu. Anapita binti amevaa suruali za kubana. Basi kuna mshikaji mmoja amekaa kwenye kiti, akamgusa yule binti huku nyuma kwenye chogo la haria, akamgusa huku mbele yangu. Nikamwambia, kwa nini unamgusa huyu binti sehemu za makalio? Akamwambia, nilikuwa namsalimia tu. Unamsalimia vipi? Wewe unamsalimiaje kwa kumshika huku nyuma? Halafu yule binti hajagomba wala kupiga, kwa nini umenishika, wala ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo wanamume urojo, wanawake urojo, unapata urojo square. Dunia imeoza. Sasa subira ya kuyaacha yale ambayo, kwa mfano demo anakwambia I love you, na huko anatafuna tafuna kucha, I love you, I love you. Mwanaume unajisikiaje? Dada we dada we dada na anakwambia I love you, na mko wawili anakwambia wewe tu useme, sema wewe tu. Nataka moyo, nataka moyo. Ama mwanaume anamwambia mtoto wa kike, anambia chochote mimi nitakupa, afu anampiga mzigo, anambia kwanza kanunue smartphone ya 500,000, mimi nimekupenda sana Na mzigo wa 500,000 kaushika mkononi namna hii. Yule binti kuukataa, asema mimi sitaki hii 500,000, namuogopa Mungu, mimi ni Muislam, siwezi kufanya uchafu huo. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, Allah atawalipa bima, kwa sababu ya matendo ambayo walioyavumilia kwa kuyafanya matendo mema, na walivumilia kwa kuyaacha matendo mabaya. Amekuwa na subira akayaacha matendo mabaya kuyafanya, amekuwa na subira akayafanya matendo mema. Jannatan, Allah atawalipa pepo, wa harira, na mavazi yatakayokuwa huko peponi. Ndugu zangu, peponi kuna raha. Tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyoielezea pepo katika Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, subhanallah. Akhraja Imam Muslim fi kitab al-Janna, babu dawam naimu ahli al-janna. Katika Sahih Muslim Mtume anasema hadith, anasimulia Abu Sa'id al-Khudri na Abu Huraira radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah qal, hakika Mtume wa Allah amesema hivi kuhusu pepo: idha dakhala ahlul jannati aljannata, watu wa peponi watakapoingia peponi. Watu wa peponi ndio wanaingia peponi. Hapo dunia hamna tena, hapo hamna European country, hamna Asian country, hamna African country, hamna uraisi, hamna ushehe, hamna uimamu, hamna mwenyekiti wa mkoa, sijui wa nani. Shughuli ishafanyika huko. Waliolipwa mabaya wamelipwa kwa sababu walifanya mabaya, na walipwa mema wamefanya kwa sababu ya mema yao. Sasa Mtume anasema idha dakhala ahlul jannati aljannata, watu wa peponi watakapoingia peponi, yunadi munadin, atatoa tangazo mtu peponi. Wameshaingia peponi. Tangazo lenyewe linasemaje? Watasikia sauti inatoka, inna lakum an tahyau, enyi watu wa peponi, ni haki yenu kubakia na uhai wa milele, fala tamutu abada, hamtokufa kabisa. Kuna raha baadaye, hufi. Unasemaje? Unaambia bwana hamna kufa. Tangazo la kwanza. Tangazo la pili, wa inna lakum an tasihhu, hapo peponi nyinyi mtakuwa na afya, fala tasqamu abada, hamtougua. Hamna corona wala hamna kipindupindu, hamna kizunguzungu, hamna kisukari, hamna stress, hakuna pressure, hakuna vidonda vya tumbo, wala hakuna kensa, wala hakuna kichefuchefu. Fala tasqamu abada, hamtougua milele. Tangazo la tatu, wa inna lakum an tashibbu, hapo peponi mtabakia kuwa vijana. Mabinti watakuwa mashosti shosti kweli kweli, na vijana watakuwa masharo sharo kweli. Fala tahramu abada, hamtokuwa vibabu wala vibibi. Kwa hiyo uzee mwisho wake wapi? Siku ya kutoka roho. Basi baada ya hapo ni mtu wa motoni, anaingia kijana, anakwenda kupata ule mzigo, kwa sababu ule mzigo kizaa zake kitakachompata motoni anakipata akiwa na raha zake. Watatangaziwa tangazo lingine, wa inna lakum an tan'amu, enyi watu wa peponi mtaendelea kupata neema, fala tabasu abada, wala hamtopatwa na madhara yoyote. Kula, kula, kunywa, kulala. Hadithi ipo katika Sahih Muslim, Kitabu al-Janna, mlango unaitwa babu dawamu naimu ahlul janna, hadithi 2837. Habari hiyo ndio ya peponi. Hiyo ndiyo habari ya peponi. Hapo wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Tunakwenda kwenye hadithi nyingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Sa'id al-Khudri, anna Rasulullah qala, hakika Mtume amesema hivi, inna Allah azza wa jalla, Hakika Mwenyezi Mungu mtukufu siku ya Kiyama, yaqulu li ahli aljannati, wa peponi, ya ahla aljannati, enyi watu wa peponi. Fayaqulun, watu wa peponi wote kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho watasema labbaika, tumekuitikia ewe Allah, labbaika rabbana wa saadaika, tumekuitikia ewe Mola wetu na utukufuni wako, wal khairu fi yadaika, khairi zote unazo wewe. Fayaqul, Allah atawauliza watu wa peponi. Allah atujalie katika wa peponi. Tikieni basi. Sasa mnakata tamaa bado hamjaondoka jamani. Hata kuitikia amia peponi. Hata kama hatuna hela mfukoni, lakini itikia amini. Fayaqul, watu wa peponi wataulizwa, hal raditum, je, mmeridhia neema mlizopewa? Umesikia mahali? Watu wa peponi wanaulizwa, mmeridhia neema mlizopewa? Fayaquluna, watu wa peponi watajibu, wama lana alla narda ya rabbana, kwa nini tusiridhie neema ulizotupa ewe Mola wetu? Waqad a'taitana, umetupa neema peponi, ma neema ambazo lam tu'ti ahadan min khalqika, hujawahi kumpa kiumbe yoyote. Fayaqul, Mungu atawauliza, ala u'tikum afdala min dhalika, je, nisikupeni neema zaidi kuliko hizo? Hizo mmesema hajawahi kupewa yoyote zaidi, nisikupeni? Fayaqulun, watamuuliza Mungu, wa ayu shay'in afdalu min dhalika, kuna neema nyingine ya Rasulullah, ya Rabbi kuliko hii? Ya Rabbi, kuna neema nyingine kuliko hii? Fayaqul, Mungu atawaambia, uhillu alaikum ridwani, leo nakupeni radhi zangu zote, fala askhatu alaikum ba'dahu abada, sintokukasirikieni kwa lolote milele. Rawahu al-Bukhari fi kitab ar-Riqaq babu sifatu al-jannati wan-nar, wa fi kitab at-tauhid fi sahih Bukhari babu kalamu rabbi ma ahli al-janna, wa Muslim fi kitab al-janna babu ihlalu ar-ridwan ala ahli al-janna. Hadithi 2829 kwa Muslim, kwa Bukhari 363, 364. Ina maana watu wa peponi wanaambiwa hizo ni neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia. Ndugu zangu, hiyo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia watu wa peponi. Haya, sikiliza hii. Wa an Anas radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Anas, anna Rasulullah qala, hakika mtume wa Allah amesema, inna fil jannati suqan, hakika peponi kuna soko, sehemu ya shopping kama supermarket vile. Suqan, kuna soko. Yatunaha, watu wa peponi watakwenda kwenye hilo soko, kila jumaatin, kila Ijumaa. Allah atujalie katika hao. Kwa matendo yetu tujitahidi jamani. Kwenda peponi kunahitaji juhudi ya ziada, lakini kwenda motoni hata bure unakwenda. Sababu kuingia motoni ni rahisi sana, lakini pepo inahitaji yani mapambano. Sababu hapa Ibilisi yupo, alafu amepanga timu yake tena kutoka daraja ya kwanza, na ni wachezaji wa Ibilisi wa World Cup. Wao unawashinda sawa, kila Ijumaa. Sasa watu wa peponi, fatahubu rihu shamal, wakifika pale sokoni, katika soko la siku ya Ijumaa, watapigwa na upepo kutoka kaskazini. Unatoka katika kaskazini. Ule upepo utakapovuma kutoka kaskazini, fatahthu fi wujuhim, utarusha katika nyuso zao, wa thiyabihim, na nguo zao. Yani ule upepo utakuwa unarusha nguo za hariri hapo, utakuwa unarusha nguo na inatoka kama vile aina fulani ya vumbi vumbi. Fayazdaduna husnan wa jamala, watazidi kuwa wazuri. La ilaha illa Allah, wanazidi kuwa wazuri. Fayarjiuna ila ahlihim, kisha jioni wanarudi nyumbani, wanarudi kwa peponi kwa wake zao. Waqad izdadu husnan wa jamala, wanamume wamekuwa wazuri sana sana kuliko walivyotoka peponi pale.
Fayaqulu lahum ahluhum, wale wake zao mahur lain, na wanawake wengine ni wanawake wa duniani lakini wameingia peponi. Kuna wengine wataozeshwa, watawaambia wallahi laqad izdadtum husnan wa jamala, wallahi mmekuwa wazuri sana hivi sasa, mbona mmekuwa wazuri kulikoni? Fayaqulun, na wanamume nao watawaambia wake zao, wa antum wallahi laqad izdadtum ba'dana husnan, na nyinyi wake zetu, mama watoto, mbona mmekuwa wazuri sana leo? Kwa ina maana mwanamume huenda amepelekwa saluni, kenda kapigwa na upepo huko. Hiyo siku ya Kiyama, kila Ijumaa watu wanakwenda soko la siku ya Ijumaa. Kila Ijumaa watu wanatoka peponi, wanaume wote wanatoka. Huwezi kuyaamini haya, omba sasa hivi ufe, alafu uanze kuona zile raha ndogo ndogo pale. Hapa rawahu Muslim fi kitab aljanna, babu fi suq aljanna, hadithi 2833. Sasa hapa ndugu zangu, watu wa peponi watakuwa wana raha kubwa sana na wana neema kubwa sana. Sasa ngoja nimalizie hii hadithi, twende katika hizo aya. Wa anhu, hadithi anasimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu. Sikilizeni hiyo hadithi. Qala qala Rasulullah, awwalu zumratin yadkhuluna aljanna, kundi la kwanza litakaloingia peponi, ala surati alqamari lailata albadri, watakuwa nyuso zao zinang'aa kama mwezi wa tarehe 14 15, nyuso zinang'aa. Watu wa kwanza ndio wanatoka peponi, vidume hivi wanang'aa sana. Akina mama wa peponi au wanang'aa, ni wanawake wa duniani, wamefufuliwa, ni wanawake wa duniani, lakini walikuwa na mambo mema, wanang'aa sana. Na wanawake wale ambao waliokuwa wale wamekuwa wazuri zaidi. Thumma alladhina yalunahum, kisha kundi la watu wengine wa peponi litakalofuatia, ala ashaddi kaukabin durriyi fi samaa idaatan, watakuwa wanang'aa kuliko nyota ile. Wakati mwingine kuna wakati kuna nyota huwa inang'aa sana, hasa kwa hapa Dar es Salaam inakuwa tabu, lakini kwa vijijini ambako hakuna umeme hakuna nini, kuna nyota zinakuwa zinang'aa sana. Mtume anasema watu wa peponi, sikilizeni hivyo ndugu zangu, na wengine kupitia Magomeni Darsa TV, watu wa peponi itakuwaje? La yabuluna, watu wa peponi hawatokojoa, hawatokuwa na mkojo. La ilaha illa Allah. Wala yataghawatuna, watu wa peponi hawatokwenda haja kubwa. Kwa ina maana hata kufusa hakuna, au lile tumbo kupita gesi gesi ile hamna. Watu wa peponi hao. Sifa ya pili, wala yatfuluna, watu wa peponi watakuwa hawatemi mate. La ilaha illa Allah. Kwa ina maana kama hakuna mate, kichefuchefu hakuna. Tumeelewana? Wala yamtakhituna, watu wa peponi hawatakuwa na makohozi wala mafua. Hapa hamna hiyo. Sawa. Amshatuhum, vichanio vyao vya kuchania nywele watu wa peponi, ili nywele zao zikae smati. Adhahabu, vitakuwa vimetengenezwa kwa dhahabu. La ilaha illa Allah. Warashuhum, watu wa peponi harufu yao ya kwapani, si hapa vikwapa vyetu vinatoa kipapai, kipilipili, kiperapera. Harufu ya watu wa peponi ya kwapani, almisku, huku inatoka miski tu mwanangu. La ilaha illa Allah. Leo hapa ikitokea mtu ana kawaida kunukia vizuri sana, mara nyingi wanasema mganga huyo anatembea na majini huyo, mganga huyo. Hasa kama sisi mashekhe tuna bahati mbaya sana. Shekhe ukivaa vizuri tabu, ukivaa vizuri shekhe ukawa unapendeza, unanukia vizuri, shekhe mganga huyo ananunuliwa hiyo perfume, shekhe anaweza kununua hiyo. Ukila vizuri ukionekana shekhe unakula chips, unasikia shekhe leo unakula chips, mambo mazuri huko ulikotoka nini? Mashekhe hao. Kwa mfano mnione mimi ninakuja hapa msikitini na gari naendesha ama naendeshwa. Kwa mfano nakuja na gari hapa Harrier, Alhaji Makaka anakuja kunifungulia mlango. Eh bwana vipi? Ni driver, naambia hii gari yangu. Kwa itakwenda sema shekhe una Harrier.
Sio mwenzetu siku hizi, au shanunuliwa? Swali, kanunua nani? Sawa. Shekhe, ukiwa na nyumba tatizo, inaweza kaenda mpaka sifa kote. Shekhe ana nyumba huyo, shekhe ana nyumba huyo. Na bahati nzuri kama hivi mimi daiwaka. Sawa, mimi kazi yangu kuamsha gari Tegeta, Ubungo, Kariakoo. Uwe daiwaka, yani sina msikiti hapa nilipo mimi. Sina msikiti wala siko kwenye taasisi yote wala kamati yote. Hivi nilivyo. Mimi kazi yangu ni kwenda huku na huku tu. Naweza nikaenda Morogoro TV Man, au nikaenda Tanga kufanya khutba, au nikaenda Mombasa. Sawa. Au misikitini khutba basi. Lakini ukiwa shekhe, yani ni tatizo, unaweza kujikuta shekhe unafanyiwa hesabu kwenye kamati, umezungukwa na kamati. Hebu tuambie ile nyumba umeipata kutoka wapi? Au mnasemaje? Si ndivyo mlivyo nyinyi Waislamu? Au nakwambia ni uongo? Ngoja nivue mawani niwaangalie vizuri. Si ndivyo mlivyo mnavyotuangalia? Lakini nikionekana na kulawinga mwanangu, natembea kwa mguu, mwendo wa yellow page. Si unajua mwendo wa yellow page? Natembea kwa mguu. Shekhe mcha Mungu bwana. Masahaba, yani shekhe anatembea kisahaba, anatembea kisalafi salafi. Wewe kuna usalafi wa kutembea kwa mguu? Kwenda zako huko. Kwenda zako huko. Yaani kula winga. Yaani mtu ashindie miogo, alalie miogo, lakini ukila chips mayai sema Shekhe bwana, nimemkuta shekhe pale kwenye chips na mayai ananunua. Tena ameongezea na soda. Mashekhe sio wenzetu hao. Si ndivyo tunavyo, yani tuonekane? Hapana. Si mmenielewa? Kwa maana hiyo ndio maana na ikionekana kwa mfano nanukia vizuri sana, nakuwa na uturi nzuri sana, afu nikawa na pete kama hapa pete tatu na hapa pete tatu, sema kigogo hicho kimepita hicho. Sasa eti inakuwaje? Siku moja nimeshuka Magomeni pale, jamaa mmoja anambia, Sheikh, nimekuona unapanda daladala. Nikamwambia kwani vipi? Nimekuona tu unapanda daladala. Nikamwambia kwani vipi, nimebadilika? Sasa unajua kwenye daladala kuna mitihani, nikamwambia mitihani ya wapi? Ya form 4, ya form 5 au form 6? Au ya NECTA? Niambie. Unajua bana. Ukipanda daladala tabu. Ukila winga tabu. Ukiwa na boda boda, sema, Sheikh unapanda boda boda, haikufai kabisa. Haya, lete gari. Sema bana utaiwezaje wewe? Sasa dawa yake ni nini? Sasa watu wa peponi hao. Mtume anasema amshatuhum adh-dhahab, vichanio vyao ni dhahabu. Warashhuhumul misk, harufu yao ya kikwapa ni miski. Miski. Wa majamiruhumul uluwa, viotezo vyao watu wa peponi, viotezo al-uluwa vimetengenezwa kutoka na udu tib. Ndugu zangu, nyumba kufukizwa harufu ya manukato sio uganga. Tumeelewana vizuri? Nyumba kufukizwa inakuwa inafukizwa na ubani, udi, sio uganga. Mitume wote walikuwa wakitembea wanatoa harufu nzuri. Hakuna mtume alikuwa anatembea anatoa harufu ya kikwapa. Sio, mmenielewa? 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 Tumia perfume ama al-ud kulingana na uwezo wako. Na katika tiba isiyo mitume wanaijua, mimi sijui, lakini kutembea unatoa harufu nzuri na unajinusa harufu nzuri, kuna tiba katika sehemu ya afya yako. Lakini mitume wote walikuwa na harufu nzuri, harufu nzuri sana sana. Lakini unaingia unanukia pweza, unakaa pale unatoa harufu ya mwengo, eh? Unatoa harufu ya vitunguu swaumu. Sema shekhe huyo unamsikia anatoa vitunguu swaumu, katoka kwenye kilinge huyo, alikuwa anasaga dawa huyo, eh? Shekhe tumeswali pamoja, lakini sikia kama unatoa harufu ya pilau pilau, vipi?
Kulikuwa kuna mwaliko pahala nini? Jamani, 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 mashekhe tumewafanya nini? Hivi niwaambie nyinyi Waislamu ukweli, katika watu ambao hamuwapendi maendeleo yao ni mashekhe. Mnalijua hilo? Mnalijua? Wallahi nawaambieni, na anayekasirika akasirike. Na mnajua Waislamu hampendi maendeleo ya maimamu wenu, hampendi maimamu, yani kuna maimamu wanazeeka mapema kabla hawajazeeka, bado mtoto lakini anakuwa babu. Hampendi. Wallahi mtihani, mtihani mkubwa. Tumuombe Mungu salama, tumuombe Mungu salama. Yani subhanallah, yani unaweza kumkuta shekhe anajadiliwa hivi. Kwa mfano, kuulizeni swali. Kwa mfano mimi nikiwa na gari Harrier, Waislamu nimewadhulumu nini? Na kuulizeni swali, nimewapunguzia nini katika dini yao? Sijapunguza kitu. Sina maana kuna mtu anamwambia shekhe, usafiri wako, petroli juu yako, betri juu yako, lakini hiyo hapo, si ndio? Lakini kuna watu wana mind mwanangu, tena wana mind ile mbaya. Na ukimwona mtu ana mind kwenye neema ya shekhe, ujue wewe ana roho mbaya, na Waislamu na roho mbaya. Mnachukia sana mashekhe wenu. Yaani nafika unaweza kusema shekhe, sasa bana tunaona unakokwenda bana siko, nakwenda baa. Basi tu. Subhanallah. Muombe Mungu salama. Muombe Mungu salama. Siku moja shuhudia shekhe mmoja, imamu mmoja, msikiti mmoja, alikuwa anaomba msaada kwa ajili ya mwanae ili asome, kitu ambacho ni aibu. Ndugu zangu, mimi huwa napenda nitoe mfano wa Afrika Kusini. Wako mbali sana kwa maimamu na walimu wa madrasa, wako mbali. Huwa napenda nitoe mfano huo. Na nchi za Kiarabu wako mbali. Kuna maimamu Afrika Kusini, wengine wametoka huko Afrika huko kwetu. Yaani mimi kwao ni shekhe zaidi ya mara 100, lakini ile hadhi anayopewa pale, akirudi hapa nyumbani hata spoko ya baiskeli yapewe. Nimekwenda kuyaona Cape Town, nimekwenda Durban, nimekwenda Johannesburg. Durban wenyewe wanaita Debeni. Nimekwenda Rustenburg kwenda na kurudi sikulala. Lakini ya maeneo yote na nimezungumza na baadhi ya walimu na maimamu wengine nimewaona. Mtihani mkubwa sana. Wallahi mtihani. Hao walimu wa Qur'an ndio usiseme. Walimu wa Qur'an ndio usiseme. Madrasa za Qur'an mpaka atokewe mtu aombwe sadaka maskini, bwana tusaidie, ndio anakarabati maskini, angalau mashallah watoto wanaishi, wanasema tunasoma pahala pazuri sasa. Yani watoto wanasema ema, tangu madrasa imejengwa hatujawahi kusoma kwenye madrasa yenye tiles. Lakini kuna Muislamu ametoa sadaka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wapendeni mashehe wenu wanaowahudumia katika maimamu wenu. Ramadhani inakuja hii, si mnaiona Ramadhani? Sasa maimamu wenu wanafutari vipi? Na ikifika Ramadhani, unajua kuna watu waondoke msikitini mpaka wanuizwe. Eti si unajua Sheikh Saleh? Eh? Ukishaswalisha tu salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, watu wananyanyua, wanabaki wanakuangalia tu namna hii. Ukichelewa kunuiza tu, imamu anauliza kwani vipi? Yaani jitu lina miaka 50 alijua kunuia. Nawaitu, nasema yaishe. Nawaitu, nawaitu, sauma ghadi, sauma ghadi, anadai, anadai. Ebo. Halafu huyu sasa shekhe anadaiwa kodi ya nyumba, kasahau ile nawaitu. Anasepa. Ah, mashehe nao wamezidi bana. Unajua kuna mashehe wanaitwa TRA. Hebu mpaka unamwita shekhe TRA, si ukosefu wa adabu? Yaani bana huyu shekhe ukikutana naye tu anatembea na mashine hapo hapo anakuandikia. Astaghfirullah alazim. Hamna neno, tutakwenda hivyo. Haya, tumalizie hii hadithi. Subhanallah. Jannatan wa harira. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema azwajuhum, wake zao watu wa peponi. Sikilizeni, wake zao watu, yani wake wa peponi, alhurul ain.
Ni mahurul ain ala khalqi rajulin wahid, wote watakuwa na umbile moja. Ala surati abihim Adam, wanawake wa mahurul ain situna dhiraan fi samaa, watakuwa ni warefu wa dhiraa 60 kwenda juu. Mume dhiraa 60 na mke dhiraa 60, mnatazamana namna mko kwenye ulingo sasa, mnataka kuanza nini? Gym, nani anachukua ubingwa hivi? Maana yake ni kwamba peponi watu wafupi marufuku. Watu wa peponi peponi hakuna watu wafupi. Situna dhiraan, situna dhiraa, wataingiaje peponi ukiwa mfupi wewe? Hawa watakwenda kufanyiwa nini? Modification hiyo. Anarefushwa huyo, anakuwa situna, unakwenda kumkuta dadi amekuwa mrefu, unamshangaa, sio yule unayemjua. Situna dhiraan. Sasa mume juu, mke juu, hiyo mechi inakuwaje? Haya, tumuombe Mwenyezi Mungu salama inshallah. Allah atupe afya njema, atujalie katika watu wa peponi, lakini kwa matendo yetu. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana. Jamani, jamani, tushindane, tufanye khairat, tujitahidi sana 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 sana, tujitahidi sana sana, khairati nyingi sana tufanye. Huwa napenda kutoa mfano, mnaiona hii mifeni hii, feni moja ghali, nadhani 250,000 au 300,000, hii feni, hii mifeni mikubwa. Sasa inapofunguliwa yote, angalia umeme unaokwenda, tunakwenda kule maji. Angalia hapa kuna mtu ametuwekea maji ya kunywa, si ndio Sheikh Hussein? Mnaona hapa kuna tungi pembeni hapa, yaani kuna mtu yamewekwa maji ya kunywa, kunywa utakavyo mpaka ujaze tenki la tumbo. Yeye kazi yake anataka thawabu tu. Mimi na wewe tumefanya nini? Balil insanu ala nafsihi basira, man amila saliha falinafsihi waman asaa fa alaiha. Kila mmoja ajitahidi sana. Allah atupe afya njema, atuondolee maradhi katika nchi yetu, awape afya njema wagonjwa waliopo mahospitali, awape afya njema wagonjwa waliopo majumbani. Allah atulinde Watanzania wote na maradhi ya aina mbalimbali, ayaondoe kwa baraka zake na utukufu wake ya Rabbal Alamin. Allah ayaondoe maradhi katika nchi zilizopo jirani na Tanzania ya Rabbal Alamin. Allah tunamuomba afungue riziki kwa wale wote wanaofanya khairati. Allah afungue biashara zao, awape afya njema na aondolee maradhi katika familia zao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu wale ambao wanaofanya khairati, Allah aendelee kuwaweka sana na biashara zao, waendelee kuutumikia Uislamu na kufanya khairati na kuwasaidia watu wasiokuwa nacho. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Darasa letu litaendelea kesho insha Allah tutakapokuwa tunaendelea na aya ya 11, 12 ambayo itakuwa muttakiina fiha ala al-araik. Tutaangalia watu wa peponi watakalia viti vya aina gani na watakuwa wamevaa nguo za aina gani, na wale vijana watakaokuwa wanawahudumia watu wa peponi ni vijana wa aina gani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie. Tutakutana tena inshallah kesho katika darasa yetu ya tafsiri ya Qur'ani hapa Mwenye Mkuu, darasa endelevu inshallah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.